Utaifanya roho yako kuwa na uwezo, na ndipo utakapoenda sehemu ndipo utamiliki. Unaona watu leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Akienda kwa waganga wa kienyeji, huyu mtu anapatiwa ilizi, anaondoka nayo, anaenda nayo kwenye maeneo ya biashara, na baadaye biashara inaanza kuwa na matokeo. Pale issue sio ilizi, pale swala sio ilizi. Jini linakuwa limeungamanishwa na ile ilizi na lenyewe linaishi rohoni. Kwa hiyo ndio ambayo linashughulikia mambo ya rohoni, ambapo mwisho wa watu hao ni jehanamu ya moto, kwa sababu huo ni ushirikina. Lakini we mtu wa Mungu, unapomtaka Mungu, unapotaka kuwa na umiliki na utawala mkubwa, ni lazima utafute nguvu ya kiroho, nguvu ya rohoni. Ukiwa na uwezo rohoni, ndipo mambo mengi ya mwilini yatakuwa yanakujia. Usipokuwa na nguvu rohoni, manake utafarakana na mambo mengi. Kumbuka Biblia inatuambia atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetutosheleza katika roho. So tunahitaji nguvu katika roho, na ukitaka kuamini hivyo utaona ya kwamba Mungu anamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ukisoma Mwanzo 2 sura ya 7, Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi akampulizia puani pumzi ya uhai. Lakini kumbuka mtu wa kwanza aliyeumbwa ni wa rohoni, ambapo ukisoma hapa Mwanzo 1:25 nasema Mungu 24 hiyo Mwanzo 1 sole, Mwanzo 1:27, Mungu akaumba kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Maanake walitengenezwa rohoni. So jukumu la kumiliki na kufanikiwa kwa mtu ni la kila mtu. Mwanamke anaweza kafanikiwa, mwanaume anaweza kafanikiwa, kwa sababu wote hatua ya kwanza waliumbwa rohoni. Kabla ya mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume, mwanamke aliyetoka kwenye ubavu wa mwanaume ni katika mwili, lakini katika roho wote waliumbwa rohoni. Ndio maana unaona hapa anasema kwa mfano wake Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Baadaye ukisoma Mwanzo kule sura ya 2 utaona mwishoni ndio anasema Adamu akapewa usingizi mzito ndipo mwanamke akatoka kwenye ubavu wake. Sasa yule wa mwilini sio wa kumiliki, hajaumbiwa kumiliki. Mwili wako na jitihada zako na kutoa kwako jasho katika mwili hakutakupa kumiliki chochote. Lakini uwezo ndani ya roho yako, roho yako imebeba nguvu namna gani? Roho yako imebeba kibali namna gani? Roho yako imebeba ushindi namna gani? Roho yako imebeba ukombozi namna gani? Roho yako imebeba kumiliki kwa namna gani? Mamlaka ya namna gani? Ndiyo ambayo itakayopelekea wewe kuwa na umiliki mkubwa sana kwenye maisha yako. So unahitaji kuwa na umiliki, unahitaji kutafuta nguvu ya Mungu sana. Na nguvu ya Mungu kwa njia ya roho inatafutwa katika namna mbili ama tatu. Namna ya kwanza, kupitia kuomba. Kupitia kuomba, akasema Mtume Paulo, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, yani mwili unachakaa, unapofunga unakuwa unachakaa, unapokuwa na maombi unakuwa umeali katika hali ya kuchoka katika mwili. Kwa mfano hapa nipo kwenye maombi, nipo katika hali ya kuchoka sana, na ukizingatia sasa ndo kwanza saa 10 kasoro na shuti hiki kipindi na shuti huu ujumbe saa 10 kasoro leo tarehe hii ni tarehe ngapi Adamu leo? Tarehe 16 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 tuna shuti na nipo kwenye maombi maalum. Kwa nini? Kwa sababu ninatafuta nguvu itakayonifanikisha. Natafuta nguvu itakayonifanya nikiombea watu wapone. Natafuta nguvu ambayo itapelekea ninapoongea na watu wanaelewa nini asili ya neema ya Mungu ambayo Mungu ameiweka kwenye madhabahu yake. Vivyo hivyo kwa ajili ya kuombea watu kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye maisha yao na kila kitu. So unaweza ukaijaza nguvu roho yako kwa njia ya maombi. Hiyo ni njia nambari moja. Kadiri unavyozidi kuomba unawekeza nguvu ndani yako. Na ndio maana aina yako ya kuomba ni lazima uwe umefocus, lazima uwe umejiwekea nataka niombee jambo gani, kwa sababu pindi unapoutesa mwili kwa ajili ya kusudi lililoandaliwa, ndipo mwili, ndipo roho inapo.